Pengine labda tulikuwa tujapata utaratibu mzuri au maalum wa maelekezo namna ambavyo tunapaswa kwenda kwenye hili zoezi. Sasa kama tumeshakuwa clear, kama tumeshapewa sasa taarifa modality ya utekelezaji wa hili zoezi, mfumo wa utekelezaji wa hili zoezi, ni vizuri sasa tukaendelea kushirikiana kwa kila nyanja ikiwemo hizi asasi za kiraia. Hapa katikati toka tumefanya kile kikao tumepita muda fulani hapa, mara uambiwe hiki hakipo sawa, mara uambiwe hapa hatuna taarifa. Sasa kama sasa hivi ndio muda wenyewe mwafaka umefika, basi ni vizuri waratibu mkawa sharp kwenye kutoa taarifa zile, na kama kuna jambo ambalo pengine wadau au taasisi yoyote inapaswa kufanya, ni vizuri mkafanya hivyo. Nasema hivi pia kwa sababu naamini hili zoezi limepangwa, ni zoezi la kitaifa, lina maelekezo yake, lakini lina pengine bajeti zake. Sasa na hasa kwenye matumizi haya pengine ya bajeti, kama kuna mahali mnaona hapa kabisa hakuna bajeti iliyotengwa, basi mzungumze ili kushirikisha wadau hawa, kama ni wakurugenzi, kama ni nani, ili tuweze kuona namna ambavyo pengine hili zoezi linaweza likafanikiwa. Sijui kama mmeelewa vizuri waratibu, kwamba isije kawa tunamwambia mkurugenzi toa fedha, kumbe kuna kwenye jambo hilo kuna bajeti ya utekelezaji wa hili zoezi. Sasa msipotuambia, au labda pengine tunaanza tukasema kwa nini hili halitekelezeki, kumbe mnashindwa kutekeleza kwa sababu pia hakuna bajeti ya jambo hilo, lakini pengine lina umuhimu mkubwa wa kufanyiwa kazi. Kwa kuweni wawazi, lakini kuweni well informed, na sisi mtujulishe kwamba ni kitu gani kinapaswa kufanyika kwa wakati huo kuhusiana na utekelezaji wa hili zoezi. Kwa sababu nazungumza kulikuwa na gap kubwa hapa information. Naamini hata kwa wajumbe wote hapa, ilibaki tunaulizana hata si wenyewe, sasa tunaendaje? Utaratibu gani upo? Kwa hiyo kama sasa hivi mmeshapata taarifa kamili, tunaenda kwa mfumo huu, basi ni vizuri tukaendelea kushirikishana kwa ukaribu zaidi.
Kwa kipekee najua wajumbe wote wanajua umuhimu wa sensa, lakini hili swala sio la kitaifa peke yake, ni mahitaji ya kimataifa. Kwa hiyo nakushukuru kwa jinsi tunavyoenda, naona tunaenda vizuri, na kama ulivyosema mwanzo, sijasema kwa wenzangu Mbeya DC, lakini leo tulikuwa na kikao cha kamati ya siasa, tumeweka ya kwamba labda tufanye hili jambo kuwahamasisha watu, kuwe na vipeperushi. Kwa hiyo kama kamati yako itakuwa na budget, mwenyekiti, tutakuomba hilo, kuwepo na vipeperushi, lakini kuwepo na michezo kitarafa. Sisi tutafanya kitarafa kuanzia tarehe 28 tutafanya kwenye kata ya tarafa ya Usongwe, lakini tutakuwa na timu za kutoka tarafa ya Isangati na tarafa ya Tembela, na kabajeti kanakuwa ni kakubwa kidogo kwenye hiyo michezo, lakini tumeona hiyo ndiyo inaweza kuvuta watu wengi kuliko hii tunapofanya mikutano mahudhurio yanakuwa ni kidogo sana, kwa sababu bonanza linaweza kutusaidia. Lakini nilikuwa naona vipeperushi, mwenyekiti, labda nao ungewekea viwepo na vipeperushi ambao tunaweza kuweka, tukaomba wadau wakatuwekea hata mabango kwa ajili ya kuhamasisha, mabango makubwa, labda kama pale kwetu Mbalizi unapokuja kwenye daraja la Tazara, au labda kama unatoka Uyolo na kwenda Mbeya DC, inaonyesha kabisa karibu Mbeya DC sensa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tupate kitu ambacho kinaweza kufanyiwa branding nzuri sana.
Mjadala mzuri ambao umezipitisha ajenda zetu mbili kwa upana wa fikra na maoni ambayo yatasaidia kwenda sawasawa kwenye zoezi hili. Niseme kwa kifupi tu, jambo la kwanza, hatuna muda wa kutosha sana katika utekelezaji wa kila hatua ukifuatilia ratiba jinsi ilivyo. Kwa hiyo kila mmoja atekeleze wajibu wake, hususan hawa ambao tumewapitisha leo kwa ajili ya kufanya usaili, na hili nadhani waratibu watalisimamia vizuri, litakwenda vizuri. Mengine katibu tawala ameyazungumza, ni mambo ya msingi sana kwenye logistics za swala hili. Lakini lingine ambalo nilitaka nilisisitize, tupate taarifa on a daily basis, na hata kama hakuna jambo jipya tuambiwe. Maana yake ni kwamba tuwe na kundi la WhatsApp, tuandike kamati ya sensa ya wilaya, kila siku tupeane taarifa. Nakumbuka kama wiki moja ama mbili zilizopita Shehe Bomba aliniuliza, hivi kamati iko wapi? Mbona kimya? Mbona kimya? Kwingine nasikia sikia, lakini sisi kimya. Aliuliza Shehe Bomba.
Nikwambia subiri kwanza. Lakini nilichotaka nikiseme tuwe na kundi, sisi wote ni timu moja. Tena ikiwezekana, sio ikiwezekana iwe hivyo, hii ya wilaya ambayo waratibu wote muwepo mule wote, sawa? Tengenezeni kundi mtuunge wote. Kila siku mnatuambia Mbeya DC hali ikoje, wangapi wamefanyiwa usaili, utaratibu unakwendaje, Mbeya jiji wanatuambia. Hili ni jambo la msingi sana.